Hapa ni katika kata ya Magomeni na ni mtaa wa Magomeni Kagera hapa manispaa ya Mtwara Mikindani. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Marypriscar Mahundi amefika hapa kutembelea mradi wa kisima ambacho kimechimbwa takriban miaka 3 nyuma, lakini kisima hiki bado hakijaanza kutoa huduma ya maji. Wananchi wa hapa bado hawajaanza kunufaika na uwepo wa kisima hiki. Baada ya kujionea, Mheshimiwa Naibu Waziri ameweza kutoa maelekezo kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mtwara MTUWASA.
Nimwagize mkurugenzi wa mamlaka Mtwara MTUWASA, kakaangu Injinia Rejea, hebu fanya jitihada zako zote, mimi nakuamini wewe ni mtendakazi mzuri. Hakikisha hicho kisima hicho, nikupe wiki ngapi? Mwaka mpya tutakunywa maji mwezi mmoja, leo tarehe 15. Da, kwa hiyo tutakuwa tushakula Christmas na mwaka mpya. Basi tuvumilie jamani, tulikotoka ni mbali, uongo? Ngoja tumvumilie kufika Januari mwishoni hivi, basi hapa tutakuwa tumeshapata eneo pia la kutuongezea huduma ya maji.
Nazungumza pia na mkurugenzi wa MTUWASA, yeye anazungumziaje juu ya utekelezaji wa maagizo ambayo amepewa na Mheshimiwa Naibu Waziri?
Agizo la utekelezaji wa mradi wa kisima pale Magomeni tumeupokea kwa mikono yote miwili, ni maelekezo ya serikali, na sisi ndani ya mwezi mmoja tuna uhakika kwamba tutakuwa tumeshafanya maendelezo ya kile kisima. Tuna uhakika kabisa mtakuja kushuhudia. Ni maelekezo ya serikali, lazima tuyatekeleze.
Lakini vile vile wananchi wakaweza kutoa maoni yao namna ambavyo wanapata changamoto ya upatikanaji wa maji.
Hapa ambaye kidogo anatuletea usumbufu. Kwa hiyo naomba serikali, tunaomba sana, sana tunalia na kilio cha maji. Kufanikisha kwetu kwa maji ndio kufanikisha kwetu sisi pia.
Huu mradi ukianza kutoa maji tutanufaika kwa sababu maji yale ya MTUWASA yanatoka kwa mgao. Kwa hiyo naona huu hapa akishaanza kutoa maji huu wa mto Ruvuma, naona kama Mtwara mjini shida ya maji itakuwa hamna.
Mradi mwingine ambao ameutembelea Naibu Waziri wa Maji Marypriscar Mahundi ni mradi wa ujenzi wa chujio la maji ambao umetekelezwa na serikali kupitia MTUWASA. Baada ya kutembelea mradi huu, Mheshimiwa Naibu Waziri akatoa neno.
Kwa sasa hivi hapa mkoani Mtwara maji ni masafi, hayana tena tope. Tuna kila sababu ya kumwombea na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nikuahidi tu Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tukiongozwa mkuu wetu wa mkoa, mimi mkuu wa wilaya pamoja na watendaji wote wa MTUWASA, RUWASA, tuhakikishe kwamba miradi hii tunaendelea kuisimamia kwa ukaribu.